Hii ni katika misiba mikubwa ambayo inaingia. Na katika Sahih Bukhari Mtume sallallahu alaihi wasallam ashatupatia kipimo, akatuambia man salla salatana wastaqbala qiblatana wa akala dhabihatana fadhalika almuslimu alladhi lahu dhimmatu llahi wa dhimmatu rasulihi fala tukhfiru llaha fi dhimmatihi. Kipimo Mtume ashatupatia, anayeswali swala yetu tuswali pamoja sawa sawa, anayeswali kama hivi tunavyoswali swala tano, wastaqbala qiblatana, tuko katika msimu wa haji, ile Alkaaba, kila anayeielekea ile Alkaaba akaielekea, bimaana kibla chetu ni kimoja, kitabu chetu ni kimoja, mtume wetu ni mmoja. Kipi kitakufanya umtoe yule asiwe ni Muislamu? Salla salatana, yusali kama wewe, wastaqbala qiblatana, akaelekea kibla chetu, wa akala dhabihatana, ikawa tunachochinja sisi anakula, anachochinja yeye tunaweza kula. Itafika Idul Adha, sio kutagawanywa nyama, hatutaangalia huyu ni mushrik kama ni Muislamu. Ukimwona mvaa kanzu na kofia amekuchinjia amekupa, wapokea tu. Lakini mara tu utasikia fatwa za ajabu ajabu sasa ndio zaanza kutoka. Wa akala dhabihatana, Mtume akwambia haya mambo ya dhahiri tayari ushamuona dhahiri yake ni haya mambo yake. Huyu ni ndiyo Muislamu ambaye kwamba ana dhima ya Mwenyezi Mungu na dhima ya mtume wake. Ndio katika msimu kama huu wa hija ya mtume ya kuaga akasema nini? Kullu almuslimi ala almuslim haramun alayhi damuhu wa maluhu wa irduhu, kila Muislamu kwa Muislamu mwenzake ni haramu damu yake, mali yake, heshima yake. Huyu ni Muislamu ambaye kwamba ni haramu cheo chake kukivunja wewe. Vipi uvunje zaidi ya hapo, umtoe katika Uislamu kabisa? Nani ana mamlaka ya kuhukumu undani wa imani ya mtu?